Kwa hiyo na yeye anajiona anatakiwa
Mm.
Ili aonekane yuko bora.
kuendeleza. Sasa anapokuja kufeli wanasema, unajua wanawake hawana akili za sayansi,
Mm.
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 wanawake hawawezi kusoma masomo ya hesabu.
Mm.
Fuatilia huyu mwanamke, je, alikuwa kweli anasoma?
Mm.
Mm.
Hapana, alikuwa yeye kutwa ni kumpikia na kumfulia kijana ambaye wamekutana wote chuo wanasoma.
Mm.
Ye badala na yeye asome, mwenzake anaenda kusoma, yeye anaenda kumpikia na kumfulia. Kwa hiyo lazima hizo fikra sasa zibadilike, lazima zibadilike. Watoto wote wa kike, wa kiume wana uwezo wa kusoma mahesabu, wana uwezo wa kusoma sayansi, wana uwezo kuwa chochote wanachotaka kuwa. Lakini tunapokuja kwenye majukumu ya nyumbani, watoto wote wa kike, wa kiume, wote wanaweza kufanya chochote ndani ya nyumba, kufua, kupika, kufanya usafi, everything.
Mm. Mm.
Ili wanapokuja kuoana wana uwezo wa kuamua either wafanye majukumu yao wenyewe, wao wenyewe, au waweke watu, na hicho kitu jamii isione ni kitu cha ajabu kama inavyoona sasa hivi.
Mm. Mm.
Sasa hivi kuna wanaume hawa wanaokimbia kupika majumbani, sio kweli kwamba wanakimbia kwa sababu hawawezi, labda pia watachekwa na familia zinazowazunguka
Mm.
Mm.
kwamba anakukuta jikoni, imekuwaje?
Mamako mzazi anakuja kukuta unakuna nazi. Imekuwaje umerogwa?
Kwa hiyo hizo fikra ndio hizo fikra zianze kubadilika.
Mm.
Labda niongezee hapo kitu actually muhimu sana.
Mm.
Amezungumza kuhusu hayo majukumu kushirikiana. Sasa katika sehemu ambayo mila zetu sisi tunaharibu sana na tutaendelea kuharibu kwa muda mrefu, na I hope viongozi wetu wanaotusikiliza wa pay attention sana kwenye hili.
Mm.
Tunapowaaminisha wananchi, jamii kwamba mlezi ni mama, baba sio mlezi, tunajiingiza wenyewe kwenye mashimo ambayo hatutatoka sasa hivi, kwa sababu tunaongea kila siku mama mlezi, mama mlezi, mama mlezi.
Mm.
Yeah, lakini kwa hiyo mwanaume unamsikilizisha haya maneno kila siku, anachosikia ni nini? Kwamba yeye hahusiki kwenye malezi, yeye akatafuta hela tu, hahusiki.
Kulea.
Sasa kinachotokea sasa hivi tunawaaminisha pia na wanawake kwamba actually wewe unaweza kulea watoto mwenyewe. Kwa hiyo matokeo yake tuna watoto wengi sasa hivi wanalelewa na mama peke yake. Wababa kwenye nyumba ambazo wababa wapo wana play part ndogo, zingine ndo hawapo kabisa, ambao wameachana ndo baba hata haonekane. Kwa hiyo maana yake tunatengeneza taifa lililolelewa na wanawake kwa asilimia kubwa kuliko wanaume. Sasa niambie, hilo taifa tunatengeneza ni taifa gani? Watoto wa kiume wanalelewa na mama peke yake, watoto wa kike wanalelewa na mama peke yake.
Kwa kike.
Unafikiri tutakuwa na taifa ambalo watu wana tough mentality,
Mm.
Na hapa
strong psychologically na mentally kabisa? Hatuwezi.
Mm.
Kwa hiyo wanaume tumekaa, tunaenda bar, tunaenda kwenye michezo, tunacheza, tunaenda kazini, tunafikiri tumemaliza majukumu kwa sababu umeleta hela nyumbani. Hau spend time na mtoto wako, watoto wako wote, haujiinvolve, tunakimbilia tu kuwapeleka boarding wakalelewe na watu wengine ambao wavinuka mkojo.
Mm.
Umeona? Wakati hawa watoto wanatakiwa wabaki na nyinyi wote wawili, muwasaidie psychologically. Mtoto anahitaji male and female, anahitaji mwanamke na mwanaume ili akue sawa. Lakini sisi tunawaachia wanawake na jamii inaangania kulazimisha kabisa kwamba mama ndio mlezi, it's okay mtoto alelewe na mama peke yake. Hawa watoto wanakuwa weak. Tuna taifa la watoto weak kwa sababu single mothers ndio wanalea watoto peke yake. Kwa hiyo leo hii ukiniambia the biggest threat, yani hatari kubwa tuliyokuwa nayo wakati, okay, labda niseme hivi, divorce Tanzania zitaendelea kuwepo na actually zitazidi. Na zitazidi, unajua kwa sababu gani Zari? Kwa sababu wanaume wanashindwa kuadapt kwenye mabadiliko ya mazingira na mabadiliko ya mahitaji ya sasa ya jamii ambayo ni kwa wanawake.
Mm.
Sasa wanaume kwa sababu bado wanabaki kwenye mifumo ya zamani, wanawake taratibu wanaanza kuona hapana, hii haiwezekani. Kwa hiyo divorce zitakuwepo kwa sababu mwanaume anamtafuta mama yake kwenye ndoa. Si unanielewa? Na wanawake sasa hivi wameanza kustuka kwa sababu tukiangalia sasa hivi kwenye upande wa ujasiriamali, hata kwenye uongozi, kwenye private sector na public, wanawake wengi wanaanza kumove.
Mm. Mm.
Lakini wanaume bado hawajamove, hawajaamka, bado wanakaa wanatafuta jiko. Lakini wanawake ambao wameanza kustuka hawawezi kubali kuwa majiko. Kwa hiyo divorce zitakuwepo na zitaendelea kuwepo. Hii sio issue kwa sababu si unasema si Gen Z au kizazi cha sasa kina shida. No, hapana, mazingira yamebadilika. Hatupishani na simba tena nje Sinza. Umeona? Kwa hiyo maana yake changamoto iliyokuwepo na itaendelea kuwepo ni pale ambapo sasa divorce zinaendelea, watoto wanalelewa na mama peke yake, hakuna baba. Kwa hiyo hawa watoto tunawatengeneza ni watoto gani? Maana yake leo tunabaki kulalamika maadili maadili, si watoto wa kiume hivi, watoto wa kike hivi, lakini hatuangalii wanaowalea hao wengi ni nani.
Mtoto hawezi akakuwa sawa balanced akilelewa na mwanamke peke yake.